What's popping? Karibu kwenye Town Update. Mimi naitwa Gadizo. Tunaanza hapa hapa Bongo Tanzania. Jana ulikuwa ni usiku fulani hivi amazing kwa Tanzanian Sweetheart, yani Wema Sepetu, baada ya kuibuka na tuzo mbili kubwa sana. Mwigizaji wa Bongo Movie yani Miss Tanzania wa mwaka 2006 Wema Sepetu aliibuka mshindi kwenye tuzo za Scream kutoka kule nchini Nigeria, ikiwa ni miongoni mwa tuzo kubwa Afrika Magharibi ambazo hutolewa na vijana wanaofanya masuala mbalimbali katika fani tofauti tofauti. Katika tuzo hizo Wema Sepetu ameshinda kipengele cha mwigizaji bora wa kike. Aidha, mwigizaji huyo pia maarufu alishinda tuzo za Hapa Awards katika kipengele cha mwigizaji bora wa kike, yani TV series. Hizi ni tuzo ambazo hutolewa nchini Marekani kwa watu wa Hollywood pia wa Afrika wenye talanta mbalimbali kama uigizaji, uchekeshaji, uimbaji, mitindo na sanaa nyingine nyingi. Katika tuzo hizo msanii mwingine kutoka Tanzania aliyeng'ara ni pamoja na Lady Jaydee, kipengele cha msanii bora wa kike Afrika kwenye Afrobeat right here. Wakati diaspora ya kwake Roma ikiendelea kufanyia vizuri kwenye platform mbalimbali za mitandao ikiwemo pale mjini YouTube. Bana, washikaji wanaounda kundi la Rostam yani Roma pamoja na Stamina wamejikuta sehemu nzuri baada ya kuwekwa kwenye vipengele vya tuzo kubwa za MTV Mama, tuzo ambazo zitafanyika pale nchini Uganda mwaka 2021, yani 2021, katika kipengele cha Best Group, yani kundi bora ambalo watakuchuana na Wanyamwezi kama Sauti Sol kutoka pale nchini Kenya, lakini pia washikaji ambao wanafahamika kwa jina, lakini pia Karema Ethic na Kazbas More, lakini pia DJ Mafosa. Bonge moja la shavu kwa washikaji. Unaweza kuwapigia kura kwenye tovuti ya mtvmama.com, unaenda pale afu unafanya yako kuwapa support washikaji Rostam. Big shout out sana kwenu. Mwanamuziki Omar Nyembo aka Ommy Dimpoz amesaini rasmi kufanya kazi na lebo ya Sony Music Entertainment Africa yenye makazi yake pale nchini South Africa, yani Afrika Kusini. Dimpoz amesaini dili hilo leo Disemba 10 mwaka 2020. Mkurugenzi wa lebo hiyo Sean Weston amezungumza baada ya Dimpoz kumwaga wino. Amesema ni wakati wa furaha sana kuwa na msanii wa aina ya Ommy Dimpoz kufanya maamuzi ya kushirikiana na Sony. Tuna furaha kuhusu kuunganisha nguvu na yeye ili kuleta mziki mzuri kwenye masikio na mashabiki wengi tuwezavyo, alisema MD huyo wa Sony Music Entertainment Africa. Sambamba na dili hilo, Ommy Dimpoz ataachia albamu yake mapema mwaka ujao, huku mida ya saa 10 leo atatubrace na ngoma mpya kutoka kwenye hiyo album, ngoma ambayo tayari ameshaipa jina la Dede, bonge moja la ngoma Hope, kutokana na mwamba ambavyo amekuwa akibrace michupa mikali kutoka right there. Niseme big shout out sana kwa wewe ambaye ndo kwanza unaendelea kusikilizia, usiache kusubscribe kupata story kubwa ambazo zina happen kuliko sehemu yote ambayo unaweza kutune na kusikilizia mchongo. Mimi naitwa Gadizo, usiache kusubscribe Simamia TV, itakuwa poa sana kupata town update. Tukutane tena time za baadaye.